Kukumbatiana ni njia nzuri sana ya kumaliza migogoro katika mahusiano. Kuna siku fulani niliwahi kupata wasaa mzuri wa kusoma kitabu fulani hivi cha saikolojia. Katika kitabu hicho yapo mambo mengi sana ambayo yameandikwa, hususan tabia za mwanadamu kiujumla. Moja ya kati ya vitu ambavyo vilinishangaza ni pamoja na kufahamu ya kwamba mgusano wa mtu mmoja na mwingine ni dawa tosha kwa watu wenye utofauti. Nilipokuwa nikiendelea kusoma kitabu hicho, nikaleta fikra zangu katika maisha ya kawaida. Nikaja kugundua ya kwamba watu wengi waliokosana katika jamii zetu, pale inapotokea ugomvi au malumbano baina ya watu mmoja au mwingine, na itakapohitajika watu hao wapatanishwe, basi huwa wanaamuliwa watu hao wapeane mikono au wakumbatiane, hii ikiwa ni ishara ya wazi ya kwamba kila mmoja moyo wake ni safi na hakuna kinyongo na mtu mwingine. Nikaendelea kusoma kitabu hicho, ambapo tena nikaja kukutana na faida kadha wa kadha juu ya kumbatio, yani hug, katika mahusiano, hasa pale inapotokea watu fulani wakiwa wamekwazana katika mahusiano ya kimapenzi. Nilikuja nikagundua ya kwamba kukumbatiana katika mahusiano ya kimapenzi inaweza kuwa njia nzuri sana ya kumaliza tofauti za wapendanao katika mahusiano. Kitu ambacho nimegundua katika kukumbatiana, ukimkumbatia mwenza wako wakati wa malumbano huwa inaleta hali tofauti. Haiwezi kuwa kama hali ya siku zote ambayo umeizoea, ila imegundulika kuwa hali hiyo inakuwa na hisia za kweli. Kumkumbatia inaondoa hali ya kuwa na shaka lolote. Tukutane tena kwenye video ijayo. Pia usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu pale tu tutakapotoa video mpya hapo baadaye. Tukifundisha, tukitoa ushauri juu ya masuala yote yanayohusu mahusiano, michezo, afya, teknolojia na kadhalika. Naomba nikutakie siku njema. Asante kwa kuwa pamoja nasi.